You need power. Unahitaji nguvu kwenye kiti chako ofisini, unahitaji nguvu. Sababu kuna wengine wanaenda kununua nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo. Na wanahangaika huko maofisini, kwenye mataasisi, watu wanajisimika, watu wanajizindika kwenye kazi za wanatembea na mabusta. Watu wanabeba manguvu, machale, mahereni, sijui vitu gani wanavaa, wengine wamejichora miilini, matatuzi ambayo wamejichora huko kwa damu za watu. Watu wamefanya vitu vingi katika miili yao kutengeneza nguvu. Lakini nguvu inapatikana katika muda unaoweza kupata faragha ya kujitenga. Na hili sasa limechukuliwa kutoka kwenye hii melancholic personality ya Elia. Leo milima mikubwa ya maombi duniani, watu waliobadilisha dunia kwa maombi, akina Yonggi Cho wa Korea, wametengeneza milima ya maombi, mapango ya maombi. Unaenda kwenye milima ambayo kuna mapango ya maombi. Hii idea ya mapango ya kujitenga mahali wiki moja, wiki mbili, hii sasa haijalishi una personality gani. In order you need power, unahitaji nguvu ya Mungu kwenye maisha yako fulani. Ni lazima upate nafasi ya maombi ya faragha. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake namna hii, hamwezi kuwa na nguvu kama hamfungi na hamuombi. Kwa maana nyingine, Yesu mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wanajitenga several time, akawa mlimani peke yake anaomba. Alikuwa peke yake anaomba huko mlimani, peke yake anaomba kwenye bustani ya Gethsemane, peke yake. Hii ya kukaa peke yake, aliyevunja rekodi ya peke yake ni Elia. Alikaa miaka 3.5 peke yake. Sasa wewe kamera unatubabaisha hapa, unahubiri, hujawahi kukaa peke yako hata siku tatu. Ukikaa dakika 5 umeshachukua simu, umeshapiga, maharage yameota, sijui vitu gani. Sasa hiyo sio. Lini umesema nataka kufika mahali fulani kwenye huduma, nataka kufikia kiwango fulani cha kiroho, nataka kufika kiwango fulani cha biashara, nataka kufika kiwango fulani cha kisiasa na uongozi, nataka kufika kiwango fulani katika uchumi na uwekezaji, na ukaamua kujitenga peke yako kutafuta hiyo nguvu. Na Biblia inasema Mungu ni Mungu awapae ninyi nguvu ya kuupata utajiri. Are we together? Mama Mari, unanielewa sawa sawa? Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu awapae ninyi nguvu za kupata utajiri. Lakini hiyo nguvu inapatikana kwenye tabia ya kuwa peke yako wakati mwingine. Sasa haijalishi personality tulizonazo. Lakini nataka nikuambie positivity, positive, namna ambavyo hii personality kwenye mtu akiwa positive katika hii personality anaweza akafanya mambo makubwa sana duniani, na wale ambao wamewahi kufanya hivyo. Kwa hiyo wana maombi wengi duniani wametumia hii milima ya maombi na hii karisma ya Elia na kuhakikisha wanajitenga. Tuna shirika la Roman Catholic wanaitwa Wakarmel, na wana kituo cha maombi pale Bunju. Wana kituo cha Wakarmel. Yaani hili shirika la Wakarmel ni wale watu ambao wanaamini katika spirit ya Elia na kujitenga kwa muda mrefu na kuomba. Hapo ndipo kanisa la kwanza lilipoanzia wamonaki. Hapo ndipo mashirika ya kujitenga, upeke wa kuwa peke yako, au mapadri, masista, watawa. Idea hizi zilianzia huko wakati Elia aliposimama. Na kama mnavyojua ninyi, hakuna mke wa Elia kwenye hii Biblia. Elia hajawahi kuoa, wala hana mke wake, wala hana mtoto. Lakini hizo idea zote wakati mwingine za kimonaki zilianzia kwenye maisha ya Elia. Elia pia alinyakuliwa kwenda mbinguni. Mtu wa namna hii ambaye hakuwahi kusocialize, hata Mungu angemwachaje hapa, mazishi yake yatakuwaje? Manake melancholic wote, ukienda kwenye misiba ya melancholic hawana aga watu. Yaani unakuta tu watu wawili watatu, hawana watu wengi kwa sababu hawana network ya hivyo, kwa sababu mara nyingi wako peke yao, na hawa ni watu wanaofanya research. Kwa hiyo hata Mungu ilibidi tu aje amchukue Elia ampakishe kwenye gari aondoke naye. Atazikwa na nani?